Na kupiga kimbora cha kifo. Yule mzee ana shida gani pale? Mbona anagaragara tu pale chini? Aisee, asije akafa. Ngoja nimwaishe hospitali. Nasikitika kukwambia pole, pole sana kijana mwenzangu. Tumejitahidi kila njia kumsaidia mgonjwa wako, lakini tumeshindwa. Amefariki. Nyie mmezipata hizi taarifa? Athumani Makofi amefariki, amepigwa sijui na kiumbe gani cha ajabu kwa ustadhi pale. Baada ya hapo akawa anagalagala chini, ustadhi akamsaidia akampeleka hospitali, amefia hospitali. Mimi nilijua tu kwamba Athumani hatoboi leo, hatoboi kabisa kwa yule mganga. Shogangu, wewe umechelewa kupata taarifa, sisi ndo tumeanza kulishuhudia pambano. Acha Athumani afe, tumemchoka. Safi sana, hizi taarifa ndo nilizokuwa nazitaka. Amefanya kazi nzuri sana yule mganga, lakini sasa shida ipo kwenye kafara. Nitaipata wapi kafara ya kumpatia huyu bwana? Hongera mganga wangu, umefanya kazi nzuri, nashukuru sana. Lakini sijafata pongezi hapa. Nafikiri unayakumbuka vyema mapatano yetu kwamba nikimaliza kazi yako utanipa kafara. Nahitaji kafara yangu kesho, na kama inawezekana namhitaji yule binti mhudumu wa hii baa yako awe ndo kafara. Kiufupi, kafara nayohitaji kutoka kwako ni huyu binti mhudumu wa baa. Naomba kesho chonde chonde mlete pangoni kwangu. Mfanyakazi wangu tena nimtoe kafara? Aisha! Nipo bosi, kuna shida? Hapana, hakuna shida yoyote, wewe endelea na kazi. Bosi naye anawaza nini? Saizi ni mwendo wa kuwa na furaha tu. Wateja watarudi kwa kasi, watafurika. Yule kivuruge kashafariki. Hivi we Nondo mwanangu, una shida gani? Una tatizo gani haswa limekusibu? Maana toka jana na kuona unatetemeka tetemeka, mara unaongea peke yako, shida ni nini? Athumani mama, nilikutana na Athumani uso kwa uso. Athumani tena? Si nilikwambia mimi usimkaribie kabisa huyu mtu. Imekuwaje ukamfuata kwenye anga zake? Hapana mama, mimi sijamfuata, ila kuna mtu alikuja hapa akaniuliza, wewe ni mganga? Nikamwambia ndiyo, mimi ni mganga maarufu, naitwa Nondo. Akanambia, sasa mimi kuna babu yangu kageuzwa kibwengo, naomba twende ukamsaidie, lakini hakunambia mazingira halisi yaliyotokea. Sasa nilivyoenda kule ndio nikakutana na Athumani kamgeuza huyo bwana kibwengo, lakini nimekimbia, hajanigusa. Nondo mwanangu, wewe uwezo wa kumsaidia mtu aliyegeuzwa kibwengo umeutoa wapi? Umeutoa wapi huo uwezo? Mbona unajiingiza kwenye mambo ambayo hayakuhusu? Nilikwambia mimi mwanangu, tuliza kipembe mnato, muache Athumani afanye mambo yake, sisi tujitoe kabisa. Ndio maana mimi mwenyewe nimeamua kutengwa na wachawi wenzangu kwa sababu ya Athumani. Usimfuatefuate huyo mtu wewe. Kunyangishi, hii sio katika hali ya kawaida kabisa. Ashumani kaenda wapi? Atakuwa amepata matatizo huyu bwana. Sasa mimi Shemtoi nimekaa tu hapa eti namsubiri Ashumani arudi. Ashumani mwenyewe harudi toka alivyoondoka asubuhi. Saizi siku inaisha hii, Shemtoi mimi nimekaa tu hapa peke yangu. Ni bora niamke niende nikamtafute ndugu yangu Shemtoi. Shemtoi, amka ukamtafute ndugu yako. Amka Shemtoi. Kitundu, mapenzi mimi na wewe yamekwisha sasa hivi. Kwanza nishajua wewe una roho ya kisaliti, roho yako ni ya uoga uoga ya kisaliti, hauna msimamo. Mimi sikutaki. Malikia, ukiniacha mimi nitakuwa chizi, nitachanganikiwa mwenzio. Uchanganikiwe mara ngapi wakati hapo penyewe tayari dishi limeyumba? Wewe levo zako hizo hizo wakina Karunde, sio mimi tena. Nimemaliza kazi. Mkuu wetu, mbona umechelewa kurudi kiasi kwamba tulikuwa tunapata wasiwasi labda utakuwa umekutana na Athumani Makofi. Athumani Makofi ni mchumba tu kwangu. Kimsingi ni kwamba hatunaye tena. Nimepiga ndege wawili kwa kutumia jiwe moja. Nimemuua Athumani Makofi Nimemrudisha yule babu katika hali yake ya kawaida. Eti nini? Kwa hiyo Athumani Makofi amefariki, amekufa, kwa hiyo hatutamuona tena. Imani yangu ni ndogo sana katika swala la kufariki kwa Athumani Makofi. Ni kweli? Isije ikawa kama zile zama za Mtumamba mkatuambia amekufa kumbe hajafa. Usimfananishe mkuu wetu na Mtumamba. Tangu lini Bungubungu akaongea jambo la uongo? Hayo mambo ni kweli. Huyu ana uwezo mkubwa, si kama ilivyokuwa mwanzo. Kitundu, amini usiamini, Athumani nimempiga kimbora cha kifo, hatarudi tena duniani. Na kama atarudi, lazima niende nikawaulize mizimu, ni jambo gani limetokea, huyu mtu ni wa aina gani hadi arudi kwa kimbora kile? Hawezi kurudi tena. Kesho tunaanza kutoa kafara kama kawaida, italetwa kafara yetu ya kwanza hapa. Athumani huyo huyo Athumani Kadivanga. Athumani huyo huyo Athumani Kadivanga. Ashumani hapa hayupo. Sasa atakuwa amekwenda wapi? Au tuseme yupo kwa Karaba. Hi, Ashumani, umekwenda wapi wewe? Ngoja niende nikamwangalie kwa Karaba. Karaba, kwa hiyo huko ndo umefikia ndugu yangu. Yaani unaniita mimi kipochi manyoya? Ndiyo, wewe ni kipochi manyoya, huna lolote. Na mimi huwa sipendi mwanaume king'ang'anizi. Wewe huna tofauti na nondo au mpinda mbavu, wote ndio wale wale tu. Naomba uondoke hapa nyumbani kwangu. Ehe, tena nafikiri Asumani huyo ndo anakuja. Ngoja aje akugeuze tena ngedere hapa. Pumbavu, amekuwa muoga sasa hivi. Mtumamba si mtumamba tena. Huyu Shemtoi amefata nini tena hapa? Hapa tena hayupo. Sasa amekwenda wapi Ashumani? Ashumani, uko wapi ndugu yangu? Mie Shemtoi ndugu yako nakutafuta kila kona, sikuoni. Dr. William, yule bwana amefariki na bahati mbaya huyu kijana hapa si ndugu yake, ni mtu tu wa kumuokota okota barabarani. Kwa hiyo nilikuwa naomba uchukue mwili wake ukauhifadhi mochwari. Okay, sawa, ngoja nifanye hivyo. Bungu bungu. Bungu bungu. We bungu bungu we. Bungu bungu. Bungu bungu. Bungu bungu umeavagaa. Imekuwaje tena huyu maiti, mbona kaamka? Mungu wangu, huyu sio binadamu wa kawaida, macho yake yanawaka. Yesu Kristo. Madaktari wenzangu msaada, maiti kaamka.
Allah! Allah!
Yesu Kristo, kweli nimeamini uchawi upo. Haya mambo nilikuwa nasimuliwa tu, leo nimejionea kwa macho yangu. Maiti kaamka, machoni yanawaka. E Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, niepushie mbali haya mambo. Dr. William, kuna shida gani? Dokta, kwa hiyo bado hujatambua ni kitu gani kinaendelea hapa ndani? Ndo nataka kujua kutoka kwako what happened, maana nilikuwa nazisikia hizo kelele ulizokuwa unazipiga. Ina maana umeshindwa kutandaza kwenye hiki chumba na kugundua labda kuna tatizo? Tazama kwenye kitanda, yuko wapi maiti ulionambia nimpeleke mochwari? Mbona sielewi? Ina maana hujakuta maiti kwenye hiki kitanda? Labda nikueleze kwa ufupi sana dokta. Maiti ambaye uliniagiza nimpeleke mochwari nilimkuta akiwa amenyanyuka na kukaa kitako kwenye hiki kitanda, na huku macho yake yakiwa yanawaka sana. Niliogopa, ndio maana nikapiga kelele. Baada ya hapo aliyeyuka. Yani hapa nimechanganikiwa dokta. Hivi vitu ni vya ajabu sana, sijawahi kuviona. Kweli kabisa, hilo jambo ni la ajabu. Mimi mwenyewe sijawahi kukutana na jambo kama hilo, sijawahi kuona kwa kweli. Na wewe nafikiri ni mara ya pili hii watu kama hawa wanakutokea.
Au dokta una matatizo? Yaani sielewi kabisa hapa. Na tukio linajirudia rudia kichwani, sijui kama leo nitapata usingizi. Bungubungu. Bungubungu. Bungubungu kayakanyaga kwa kweli. Amevamia msitu wa vibwengo. Kweli ataka kuniua mie? Halala, bungubungu.
Nisikilize kwa makini mjukuu wangu. Swala la Bungubungu kukuua wewe hilo haliwezekani. Japokuwa alikupiga kimbora cha kifo, lakini la hasha, asingeweza kukuua kwa sababu nipo mimi ndugu yako, babu yako Athumani Moto. Sasa nakwambiaje, hizo nguvu ulizo nazo ni kubwa sana. Ukimgusa mtu tu hufa hapo hapo. Sasa kuwa makini, usipige pige watu ovyo.
Hata hivyo babu, mie mbona sipigi watu ovyo? Ukiona nimempiga mtu, ujue kaniingilia kwenye anga zangu. Sijawahi kumpiga mtu bila sababu.
Mimi nakutuma mjukuu wangu Athumani Makofi. Hizo nguvu nilizokupa nenda kazitumie kuwatetea wanyonge na uwaadhibu makatili, mamafia wanaofanya ukatili kwa watu. Nenda kawaadhibu, kawaonyeshe cha mtema kuni.
Nimekusikiliza babu yangu Athumani Moto. Mimi ni kuahidi tu kwamba hizi nguvu ulizonipa nitaenda kupambana na mamafia, makatili wanaoleta upumbavu kwa watu, wala hutaona namuonea mtu.
Sasa jambo lolote la kipumbavu unalolifanya mimi naliona, na nikiona unaonea watu basi nakupokonya hizo nguvu. Chonde chonde mjukuu wangu, nenda kazitumie vizuri hizo nguvu.
Mkuu, kuna mtu anaitwa Shemtoi. Huyu naye mimi nilikuwa na shauri akamatwe, apigwe, afe, kwa sababu huyu mtu naye ni msumbufu nyie. Nakumbuka alimpiga mtu mamba kofi linaitwa tindikalimbinuko, kichwa chake kiliwaka moto. Sasa hii ni hatari. Kweli kabisa, mimi mwenyewe nilikuwa na shauri Shemtoi naye auawe, kwa sababu amenifanyia kitendo cha ukatili, amenizagamua bila ridhaa yangu. Alafu pia tunataka utawala wetu wa wachawi uwe ni wa amani, usitokee mtu tena akawa kikwazo anatusumbua sumbua. Ni bora tuwafyekelee mbali wote.
Hapana, kwa nguvu nilizo nazo mimi sasa hivi Bungubungu hakuna mtu wa kunisumbua. Shemtoi ni maandazi tu kwangu, ni mafuta, hawezi kuleta fujo, na kama itatokea basi nitamalizana naye.
Mkuu, Waswahili wanasema kwamba mdharau mwiba humchoma. Usimdharau mtu huyo huyo Shemtoi anaweza akatufanyia tukio la ajabu. Kumbuka Goliati alifanywa nini na Daudi? We Kitundu, shika adabu yako, acha kumdharau mkuu wetu. Bungubungu ni moto wa kuotea mbali. Kama aliweza kumdhibiti Athumani, atamshindwa Shemtoi? Shemtoi ni nani yeye?
Kitundu, usiwe na wasiwasi. Mimi ndiyo Bungubungu na mimi ndio mkuu wako, nitakulinda. Naondoka mimi, naenda kufanya maandalizi ya kupokea kafara kesho. Na nyie fanyeni maandalizi ya kupokea kafara. Achaneni na Shemtoi.
Mimi naona bwana bado vita hatujaimaliza. Yaani hapa hadi akamatwe Shemtoi, apigwe afe, ndio moyo wangu utaridhika. Tatizo lako we Kitundu ni muoga sana. Alafu udhaifu uliokuwa nao wewe ndio unachukulia pia hata wenzako wanao huo huo. Udhaifu unao wewe. Bungubungu ni kiboko, ana minguvu kama yote, hawezi akamshinda Shemtoi. Shemtoi mwenyewe ataogopa tu baada ya kusikia hilo tukio kwamba Athumani Makofi ameuawa na Bungubungu, hata kubali kukanyaga hapa. Jamani nyie, sikilizeni, kuna mtu anakuja. Au hiyo sauti nyie hamuisikii? Nyie wachawi viburuzi, msiokuwa na nguvu za kushindana na mimi Shemtoi. Yuko wapi ndugu yangu Athumani Makofi? Mmempeleka wapi ndugu yangu nyie? Anachekesha huyu bwana. Eti yuko wapi Athumani Makofi? Sisi wenyewe hapa tushasahau kama kuna mtu anaitwa Athumani Makofi. Alishakufa huyo mtu.
Kapigwa chuma moja na Bungubungu, inaitwa kimbola cha kifo. Hatunaye tena, nenda tu kaomboleze, hata maiti yake hautaiona. Sasa mimi nasemaje? Nasemaje? Hapa leo sitoki, sitoi mguu hapa hadi mniambie ndugu yangu Ashumani Makofi yuko wapi. Patanuka hapa leo. Kitundu, wewe ndo mwanaume uliyebaki hapa pangoni. Tunaomba upambane na huyu mtu aondoke hapa, atatuchafulia hali ya hewa. Kitundu, mimi nakuaminia kama alivyosema mkuu wetu Bungubungu, huyo Shemtoi ni maandazi tu, mafuta. Jikaze, pambana naye aondoke, mimi nakuaminia. Shemtoi ndugu yangu, nakuonea huruma, naomba uondoke kabla sijakutoa meno. Mimi Shemtoi nitolewe meno na wewe Kitundu? Labda sijawa mimi, labda sijawa mimi. Shuaini, unanitia ashira we bwana. Unajua ni machungu kiasi gani niliyokuwa nayo. Ndugu yangu amepotea, simuoni Ashumani. Leo unanitia makofi. Sasa wewe na kupiga kibenga utumbo tu, wala sitaki mambo mengi. Kula chuma hiyo. Ila mimi niliwaambia nyie kwamba huyu Shemtoi tumkamate auliwe na mkuu wetu Bungubungu. Mmeona sasa hii kibenga utumbo imetikisa hadi utumbo wangu. Jamani, hili li mwanaume nyie, sasa limekimbilia wapi? Shuaini, namfuata huko huko, atanieleza vizuri huyo. Mmemtupa wapi Ashumani Makofi? Aisha, kuna jambo hapa nataka nikueleze kidogo, kuwa makini. Umefanya kazi na mimi muda mrefu na umenisaidia mambo mengi sana na nimeyaona mafanikio. Sasa na mimi nataka nitoe shukurani zangu kidogo, lakini nitazitoa kitofauti kidogo. Nataka kesho tuongozane twende hadi kwa yule mganga ambaye amemdhibiti Athumani Makofi. Yule bwana huwa anatoa dawa za mafanikio. Nataka ukachukue dawa ili na wewe uwe na mafanikio makubwa. Hii naachaje kwenda? Naachaje kwenda bosi wangu? Yule mganga anaonekana ni kiboko. Kwa ufundi ule aliyouonyesha wa kumdhibiti Athumani Makofi, mimi siachi kwenda. Hata ukitaka twende sasa hivi twende ili nipate mafanikio. Sasa utawala wa wachawi naona unazidi kuwa na nguvu tu. Bungubungu, nimerejea kwenye nguvu zangu. Nimekuwa mbabe, hakuna mtu wa kunigusa tena. Mtu yoyote atakayejaribu kunipinga, kifo ndo kitakuwa zawadi yake. Vipi wewe, mbona umekuja kwa fujo? Kuna tatizo? Ndiyo, tatizo lipo mkuu. Shemtoi alikuja pale akanisulubu, ndo nimemkimbia. Anawasha moto yule bwana, ndio maana nimekwambia yule kama inawezekana na yeye auawe. Shemtoi hana uwezo wa kupambana na sisi. Sema wewe Kitundu, uwezo wako ni mdogo sana. Sasa mimi nakuongezea nguvu, nenda kamvunjevunje Shemtoi. Yaani ukiniongezea nguvu mkuu, lazima niende nikamwonyeshe cha mtema kuni. Anapenda kunionea sana. We Shemtoi we, kula chuma hiyo. Tuliza wenge Kitundu, mimi mkuu wako Bungubungu, si Shemtoi. Ah, kumbe Bungubungu, hizi nguvu zimenipa wenge. Sasa namfata popote alipo Shemtoi. Hivi ni kweli wale mabwana wamemuua Ashumani? Ashumani amekufa. Sasa kama Ashumani amekufa, nitaenda wapi Shemtoi mimi? Kila kona ya mtaa nimevuruga, wachawi nimewavuruga. Nitaiweza hii vita mie Shemtoi? Shemtoi, nimekufuata tena nikiwa na nguvu na hali mpya. Mkuu wangu Bungubungu kasema nikuteketeze kabisa, nikuue. Ah, unapiga makofi ya mbali. Kofi gani hili umenipiga? Kunyangizi, nimeingia choo cha kike.
Allah! Allah! Allah!
Mbona sielewi? Huyu bwana yale makofi alikuwa anapigwa na nani? Au Ashumani yupo hai? Ananchezea akili mie Shemtoi. Shemtoi, we Shemtoi.
Ashumani. Shemtoi, mbona kinyonge? Shemtoi. Ashumani. E bwana, nimekutafuta sana we bwana. Nimekutafuta kila kona ya mtaa, sijakupata. Nikaenda hadi kwa Bungubungu, wakanambia kwamba Ashumani wamekuua, haupo tena duniani. Nikapata wasiwasi, kumbe upo hai. Ni kweli Shemtoi, nimeponea kwenye tundu la sindano. Isingekuwa babu yangu Athumani Moto, sahizi mie ningeitwa marehemu. Bungubungu alinipiga kimbora cha kifo. Sasa huyu Bungubungu huo uwezo wa kukufanya hivyo ameutoa wapi? Bungubungu si alikuwa maandazi tu, hata mimi mwenyewe ningekuwa na uwezo wa kumdhibiti. Itakuwa kuna mtu anawapa nguvu hawa mabwana. Sasa nimerudi upya tena, nimekuja na nguvu mpya. Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni moto wa kuotea mbali. Asumani mzuka, Asumani makofi. Bungubungu, popote ulipo, nakupa salamu, nakupa salamu kwamba Ashumani Makofi amerudi tena, amerudi na kashi mpya na nguvu mpya. Hakika Bungubungu umechambia ncha ya mkuki, utakiona cha mtema kuni. Shemtoi, malizia hapo, sema kwamba we Bungubungu we Athumani mzimu mtu amekuja na nguvu mpya, umeyakanyaga. We Bungubungu we Ashumani mzimu mtu amekuja na nguvu mpya, umeyakanyaga. Kanga Lubeta, Shemtoi, nipe wimbo wa pongezi kwamba nimefufuka. Bungubungu kweli ana kazi, halafu umefufuka unaonekana huna akili timamu. Ngoja nikupe vitu. Ashumani huyo huyo, Ashumani kafufuka. Ashumani huyo huyo, Ashumani kafufuka. Ai, Ashumani. Shemtoi. Mwanaume muoga wewe, sijawahi kuona kwenye maisha yangu. Vipi, ulitorokea wapi sasa? Nilivyotoka hapa, breki ya kwanza moja kwa moja kwa mkuu wangu Bungubungu. Akanipulizia nguvu, kanipa nguvu za kutosha. Nikaenda tena nikamfuata Shemtoi. Cha kushangaza yule bwana ana mbinu nyingi, kumbe anapiga makofi ya mbali. Kanipiga makofi ndo nimerudi tena hapa. Yaani kweli we mwanaume ni maandazi. Licha ya kuongezewa nguvu, lakini bado Shemtoi amekukalisha. Msiniseme basi mimi basi msiniseme. Alafu nyie mnamchukulia poa Shemtoi. Shemtoi anawasha moto. Ni bora tu tukae tumshawishi mkuu wetu Bungubungu. Kama inawezekana amuue afe kabisa. Mimi sitaki hata kumuona yule bwana. We Kipochi Manyoya, umerudi tena nyumbani kwangu. Nimekwambia sitaki unitafutie kesi mimi. Ondoka. Ondoka mtumamba, mimi sikutaki. Karaba, sasa unajua mimi nitaenda wapi? Nishazoea kuishi na wewe mpenzi wangu. Naomba unisamehe tuendelee kuishi wote. Unataka uendelee kuishi na nani? Mimi sikutaki, ondoka. Licha ya kuwa sasa hivi ni muoga, lakini wewe ni muongo. Sitaki mwanaume muongo muongo kama wewe. Ondoka. Hapana, mimi hapa kwako siondoki Karaba. Sasa hivi naongea kwa makofi. Naomba uondoke kabla sijakumwaga ubongo. Pumbavu. Eti Karaba, mimi nataka niendelee kuishi na wewe. Mwanaume muoga kama kifaranga cha kuku, mimi nimpeleke wapi? Ondoka hapa. Jamani, kama nilivyowaambia jana kwamba leo ni siku ya kutoa kafara na muda sio mrefu kafara italetwa hapa. Hodi hapa. Karibu, karibu. Asante bwana mganga, nimeleta ule mzigo wetu ambao ulihitaji. Umeleta mzigo? Mzigo upi? Bosi, mbona sikuelewi? Si umenileta mimi hapa nipewe dawa ya utajiri. Unamwambia tena umeleta mzigo? We binti wewe, tuliza komwe, huruhusiwi kuongea chochote hapa. Bwana mkubwa, mimi ni kuruhusu uondoke. Asante sana kwa kutuletea kafara. Asante na wewe pia, kazi njema. Ina maana mimi ni kafara? Frenki, bosi, ina maana umenitoa kafara kwa hawa watu? Kumbe hawa ni watu wabaya. Mimi nimerudi tena kwako. Matusi na fedheha vimenichosha. Wale mabwana wananitukana sana, wanasema mimi mtumamba si chochote, maandazi tu. Naomba unisaidie babu. Na mizimu ya moto, mizimu ya moto, mizimu ya moto, mizimu ya moto, mpeni nguvu huyu kijana.
Mpeni nguvu za moto aende akawashe moto huko. Mtu yoyote atakayejipendekeza kwake mwashie moto, awe na nguvu za kutosha. Hao wakina nani, hao wakina bungubungu wanaomtukana, aende akawawashie moto. Mizimu ya moto, mizimu ya moto, washeni moto kwa huyu kijana, washeni moto kabisa kabisa jamani. Oe oe, akafanye maajabu huyu, hadi huyu aliyekuwa anamuita kipochi manyoya amfate mwenyewe. Oh, mizimu ya moto, mizimu ya moto, washeni moto kabisa. Sasa nakuagiza kijana, nenda kawashe moto. Tayari mizimu washakupa nguvu za kutosha, nenda kawashe moto kabisa.
Okay, sawa babu.
Yaani bosi wangu ni mnafiki, ni mnafiki kabisa. Yaani ananiambia kwamba ananileta huku mimi nipewe dawa ya kuwa tajiri, kumbe ndo ananileta nitolewe kafara. Jamani, naombeni mnisamehe. Nani ya kusamehe na komwe lako hilo? Hatukusamehi, wewe ni kafara, na tuna muda mrefu sana hatujatoa kafara, hatuwezi kukusamehe. Mimi mwenyewe namshangaa mwanamke mwenyewe sura mbaya, sura kama amezidisha dozi ya minyoo, komwe kama kabati la vioo, alafu anataka tumsamehe. Wewe chako ni kifo tu, hatukusamehi ng'o. Shemtoi, kwanza nianze kukushindilia nguvu za kutosha. Baada ya hapo tuimbe nyimbo za kumfanya kitu kibaya bungubungu. E bwana kweli hizi ni nguvu umenishindilia. Nasikia minguvu hiyo yapanda kichwani. Sasa hapa watatutambua vizuri kwamba sisi ni akina nani. Wataiona ya mwana. Shemtoi, lete wimbo wa kumfanya kitu kibaya bungubungu.
Bungubungu uyo uyo bungubungu kadivanga, bungubungu uyo uyo bungubungu kadivanga.
Halala, kuna shida. Mtu ataka kutolewa kafara huyo. Twende tukawashe moto. Kumekucha, kumekucha Shemtoi. Jamani jamani, leo anaenda kunuka mtu huko. Kafara hiyo hiyo kafara. Kafara inoga.
Kafara hiyo hiyo kafara.
Kafara inoga.
Jamani, kafara hiyo hiyo kafara.
Kafara inoga.
Kaka kaka, kunyangisi, nani tena huyo?
Ni nani huyo analeta ushenzi? Anataka kutuharibia shughuli. Asumani, kwa hiyo umefufuka wewe bwana.
Kwa majina naitwa Athumani Makofi aka Mzimu Mtu. Kabla ya yote na kupiga kilumbi mneso, kula chuma hiyo.
Nyie, kofi gani hili jipya la kikatili? Hadi boga kichwani limetoka. Mama yangu, baba wa mababa, Alfa na Omega, nani kama wewe? Baba uliye mbinguni, wewe ndiye mfalme. Narejea leo kwako, maana sijui kama nitatoka salama hapa.
Uwi hota tena nedilo cha itahi. Wao jamani nyie, kumbe bungubungu mkuu wetu ndo handsome hivi.
Mchawi bungubungu kichwa boga, mzungu wa mchongo, upara kama mwalimu wa komfu. Leo nimekufunua komwe, nimekufunua boga leo. Utakiona cha mtema kuni. Nitakulamba makofi mpaka mashavu ya wake moto. Kula chuma hiyo. E bwana we Athumani, utaniua ndugu yangu.
Athumani, naomba msaada wako. Huyo baba ni katili, walikuwa wanataka wanitoe kafara. Naomba unisaidie.
Tulia Aisha Komwe, na kukumbuka vizuri wewe. Japo ulikuwa unataka nipigwe nife, lakini leo nitakusaidia pumbavu zako. Ngoja kwanza nimalizane na huyu mpumbavu. Bungubungu, ulinipiga kimbola cha kifo. Sasa leo na kuchakaza mashavu. Kula chuma hiyo. Kaka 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 kunyangisi uwi.
We Kitundu, nenda kamsaidie mkuu wetu. Yaani unatoa mimacho tu kama mganga wa radi. Kamsaidie mkuu wetu atakufa.
Nani? Mimi Kitundu huyo? Mimi ni mlemavu wa miguu, siwezi kutembea.
Kitundu, wewe si mlemavu. Huo ulemavu umeanza lini? Amka, nenda kamsaidie mkuu wetu.
Niacheni, mimi naumwa, nimewambia mimi naumwa. Lini mmemuona mgonjwa anaenda vitani? Mimi naumwa mwenzenu, malaria yaliyochangamka, kaswende, Pamoja na UTI sugu. Ya nini kupoteza maisha wakati naona kabisa huo ni msiba?
Kanga lubeta nyie, leo hatoki mtu salama hapa, na nikimaliza huyu kumchakaza mashavu na kuja kwako Kitundu.
Ui, leo nakufa.
Hii muoneni huyu naye, kipigo bado hakijaanza, anaanza kupiga kelele.
Sasa watanitambua vizuri, si Bungubungu wala Athumani Makofi. Wote nitawateketeza wote, siachi hata mmoja, kwa sababu wamenidhalilisha sana. Bungubungu wananambia mimi chapati maharage, kipochi manyoya. Karaba lazima nimuonyeshe cha mtemakuni. Bungubungu lazima nimuonyeshe cha mtemakuni. Kizazi cha Athumani naenda kukiteketeza. Mimi sio wa kugeuzwa ngedere. Yaani nitamfinya mmoja mmoja, mmoja mmoja, kila mmoja kwa wakati wake. Wote naenda kuwatia kwenye shimo la moto. Teketeza wachawi wote, na teketeza Athumani Makofi, na mimi ndo nakuwa mchawi mkubwa hapa. Hakuna mtu atakayenigusa tena. Mimi ndo mtu mamba. Ngoja nikaanze kazi.
Bosi, leo Aisha mbona sijamuona kazini? Yuko wapi Aisha? Au umemfukuza kazi?
Aisha kuna mahali ni hapana. Aisha aliomba ruhusa kwenda kuwasalimia wazazi wake, hivyo atarudi kazini. Ameondoka kidogo kwenda kusalimia wazazi wake.
Bosi, mbona unaongea kwa kubabaika babaika? Au kuna tatizo limetokea? Uko nyumbani kwao labda kuna msiba au amekwenda tu kusalimia?
Aise, mbona unakaza kichwa? Nimekwambia Aisha amekwenda kusalimia wazazi wake. Unataka kipi kingine?
Hii sasa mbona unanifokea? Aisha mimi ni shoga yangu, lazima nijue. Hawezi akaondoka Aisha hapa bila kunambia.
Wewe usinipandishe masheta, ondoka.
Ashumani huyo huyo Ashumani anawaka waka. Ashumani huyo huyo Ashumani anawaka waka. Yaani leo huko kuna kazi. Ashumani mjimu mtu, Ashumani mjimu mtu. Leo huko bungubungu lazima atakiona cha mtemakuni. Nani tena huyo anakuja? Tusheme Ashumani amemaliza kazi ndo anarudi. Haiwezekani. Ashumani huwa anakuja kimya kimya. Huyu atakuwa ni mtu mwingine, adui huyo. Shemtoi nijipange, Shemtoi nijipange, kazi inakuja. Mungu wangu. Hebu tuliza ubongo vizuri Shemtoi. Hivi huyu ni mtu kweli amenitokea au nimeshinjia hapa naota? We ni nani?
Nakukumbuka vizuri Shemtoi. Ulinipiga kibenga utumbo, ukanipiga na tindikali mbinuko. Moto ukawaka kichwani kwangu, ukajipatia sifa nyingi sana na ukaniumbua mimi. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mtu mamba mpya, si yule wa zamani. Kiboko yenu nimekuja tena. Naenda kukutupa kwenye shimo la moto. Nataka niwateketeze wote, siachi hata mmoja.
Shuaini, kumbe mtu mamba. Mimi nikajua jitu gani la ajabu, kumbe mtu mamba. Wewe shimandaji tu kwangu. Mimi ndo Shemtoi. Shemtoi Ashumani Makofi. Shikuogopi, yani shikuogopi hata kidogo. Hapa kitanuka. Na nimeongezewa nguvu na njimu mtu. Njimu mtu unamjua wewe. Ashumani.
Na kuonea huruma sana, kwa sababu najua huna uwezo wa kupambana na mimi. Hata Athumani mwenyewe sahizi hapa ataona cha mtema kuni. Mimi mtu mamba ni zaidi ya mzimu. Nimepata nguvu nyingi sana. Sasa leo naanza na wewe. Nimekwambia hapa nitakupiga na kuchakaza mashavu, halafu naenda kukutupa kwenye shimo la moto. Nataka niwateketeze wote nyie.
Nasemaje? Nasemaje? Muchague wenyewe. Nimgeuze kiumbe gani huyu kiparangoto?
Athumani, nayajua vizuri hayo maumivu ya kufanyiwa kitendo hicho. Kwa nini usinisamehe tu ndugu yangu? Mimi nimekubali kwamba wewe ni kiboko yangu.
Hapana, Mimi siwezi kukusamehe wewe, ulitaka kuniua. Leo lazima uione ya mwana. Jamani, chagueni nimgeuze kiumbe gani huyu? Mgeuze panya huyo. Panya ya nyoko? Yaani wewe sijui unaongelea wapi? Unaropoka tu ageuzwe panya. Unajua kugeuzwa panya mchezo? Mkuu wetu akigeuzwa panya sisi tutaongozwa na nani? Alisema kwamba akimalizana na Bungubungu anakuja kwangu. Kwa hiyo na mimi hapa leo Kitundu nageuzwa kiumbe cha ajabu. Mungu wangu. Athumani, jemedali, mkuu wa majeshi, amiri wa jeshi, tunakuomba msamaha ndugu yetu, tusamehe. Wewe ndio mfalme kingi, hatukuwezi kabisa wewe. Athumani, tunaomba basi utusamehe, msamehe mkuu wetu, usimgeuze kiumbe chochote. Na mimi naapa hapa mbele yako Athumani kwamba ukimsamehe hatutarudia tena kukufuatilia kwenye anga zako. Pumbavu Kanga Rubeta, una bahati sana Bungubungu. Leo nakusamehe kwa sababu ya ndugu zako wamekuombea msamaha. Sasa simsamehe hivi hivi kiburebure, lazima nimuumbue mbele yenu. Nataka muimbe, muimbe hivi, mimi naimba Bungubungu huyo huyo Bungubungu, nyie muitikie kwamba maandazi, tupo pamoja. We bwana, hiyo nyimbo mbona imekaa kizalilishaji? Yaani kweli hawa vijakazi wangu ndo waniimbe mimi maandazi kweli? Usinivuruge Bungubungu, nimekupunguzia adhabu hapo. Waimbe wasiimbe? Athumani, acha waimbe tu, mimi kweli ni maandazi. Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, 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 Kanga Rubeta, Kitundu, endeleza wimbo, imbisha.
Maandazi. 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 Maandazi.
Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, Bungubungu huyo huyo Bungubungu, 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 Bungubungu huyo huyo Bungubungu.
Maandazi. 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 Maandazi.
Halala, Shemtoi yupo kwenye matatizo. Acha niende, lakini udhalilishaji unaendelea. Nikirudi tena mwendo ndo ule ule. Bungubungu, hatujamalizana. Ngoja niende nikamsaidie ndugu yangu. Athumani, unaondoka unaniacha hapa, watanitoa kafara hawa.
Allah! Allah!
Ashumani, nakufa mie huku ota tena ne. Ashumani, njoo unisaidie wewe. Ui. Pumbavu, naenda kukutupa kwenye shimo la moto. Nataka niteketeze hiki kizazi chote, siachi hata mtu mmoja. Nitawarundika kule mmoja baada ya mwingine. Bado Athumani makofi, kisha nitaenda kuiteketeza kambi ya Bungubungu. Mimi ndo nataka niwe mtawala sasa. Shemtoi, we Shemtoi, we Shemtoi. Halala, nani kamchukua Shemtoi hapa? Kampeleka wapi huyu? Aliyemchukua Shemtoi antafuta wabaya, ataka nimfanye kitu kibaya huyo. Halala, kitu nitakachomfanya huyo bwana aliyemchukua Shemtoi bunabu. Narudia tena, kitu nitakachomfanya huyo bwana aliyemchukua Shemtoi bunabu, nitamfanya kitu kibaya. Yaani nilikuwa nasubiri hii vurugu iishe kwa hamu ili nimchambe Kalunde. Alichokifanya mimi sijapenda. Kitendo cha mkuu wetu kudhalilishwa hapa, kupigwa kofi hadi lile boga linapasuka, halafu yeye nasikia anashoboka, anasema oh, kumbe mkuu wetu ni handsome. Ina maana wewe umefurahi kile kilichotokea. Sasa mimi hapo ninakosa gani? Ni kumsifia mtu tu, sina ubaya. Kweli sijapenda kilichotokea, lakini huo ni ukweli jamani. Hata ningekaa kimya, macho yenyewe yanazungumza. Huyu mwanaume ni handsome nyie. Sijawahi kuona mwanaume mwenye mvuto kama huyu. Unataka umfananishe na Kitundu? Huyu mbonga ulimbo.
Sijapenda. Kwani Kalunde, huwezi kumsifia mtu bila kunitaja mimi? Unanichukuliaje? Unaniona bwabwa eh? Acheni marumbano. Mnajua ni jinsi gani tumedhalilishwa na ni jinsi gani mkuu wenu nimedhalilishwa. Yaani ni sawa na mimi kuvuliwa nguo mbele yenu. Sasa ya nini malumbano yasiyokuwa na faida? Lazima tufikiri tunafanya nini. Huyo aliyeenda kumchukua huko Shemtoi ni nani? Huyo anaweza akawa msaada kwetu. Bado vita ni ngumu, vita ni ya moto, kumekucha tena.
Au atakuwa Mtumamba huyo?
Ah, wapi, hawezi kuwa Mtumamba. Mtumamba kwa dhuruba ile aliyopewa na Athumani Makofi ya kugeuzwa ngedere, hawezi kumuingilia tena kwenye anga zake. Hadi tunamchokoza sisi hapa, Aisha ngedere, Aisha ngedere, Aisha ngedere, Aisha ngedere. Unajua ni nani anapenda maisha kama yale?
Kumbe bosi wangu Frenki ni hayawani mkubwa yule. Mshenzi, amejawa na ushirikina. Ananidanganya mimi twende ukapate dawa ya kuwa tajiri, kumbe si utajiri. Ananipeleka nikafe. Anaenda kunitoa kafara mimi. Sijui tu ingekuwaje. Isingekuwa Athumani Makofi mimi sasa hivi ningekuwa nishaliwa nyama. Mungu wangu, na hili lazima nikaliweke wazi kwa watu. Haiwezekani. Huenda hata ule utajiri wake unachangiwa na mambo ya kishirikina. Mungu anisamehe kwa kweli, nimemsema sana yule baba wa watu. Pigeni afya huyo mpumbavu, msumbufu, lakini mwisho wa siku yeye ndo ameniokoa kwenye kifo.
Shasha Mtumamba, ndugu yangu, huko unakokwenda ni mbali sana. Mimi Shemtoi sina nguvu za kupambana na wewe. Sasa unitafutie adhabu nyingine tu kuliko kunitupa kwenye moto. Unateketeza kiumbe cha Mungu kisiokuwa na makosha. Umeyasahau makosa yako Shemtoi. Wewe ulinipiga kofi mimi hadi kichwa kinawaka. Siwezi kukuacha hai. Nyie baadaye mtakuja kuleta changamoto kwangu. Lazima niwateketeze kwenye moto. Do shalala, siamini macho yangu. Kwa hiyo Shemtoi leo nakufa, natumbukizwa kwenye moto. E bwana Mtumamba, nipe basi kanafasi kidogo niende nikamwagilie moyo. Nikirudi ndo unitumbukishe huko kwenye moto niungue. Unafikiri mimi naweza kufanya huo ujinga? Lazima niwateketeze leo, mbaki majivu tu. Sitaki kuwaona tena kwenye ulimwengu huu wa dunia. Sasa nakugandisha hapo. Ukishaganda niende nikawachukue wenzako, niwachome wote kwa pamoja, mbaki majivu tu. Hutaweza kutoka hapo, nimekugandisha. Naenda kuwachukua wenzako wote. Nataka kila mmoja ashuhudie mwenzake anavyoungua kwa macho yake. Huo ndo ukatili ambao nataka niufanye leo, Mtumamba. Wacha niende. Kunyangishi, hili bwana limekuwaje tena? Mtumamba, limekuwa nyang'au nyang'au la kutupa. Kwa hiyo leo linatuteketeza hapa wote. Shuaini, mimi sikubali kwa kweli. Kwani hapa siwezi kutoka? Ngoja nijaribu. Lo, haiwezekani. Yaani kama nimenasha kwenye ulimbo. Leo sijui kama nitapona Shemtoi mimi. Siku ya kufa nyani, miti yote huteleza. Athumani Makofi sijui yuko wapi. Angekuja kunisaidia ndugu yake mie. Leo nateketezwa, sijui na yeye ndo ataletwa huku tuteketezwe wote, hata sielewi.
Sasa naanza kumtafuta Shemtoi popote alipo. Mtu yoyote nitakayemkuta anamsulubu Shemtoi. Mtu yoyote nitakayemkuta anamsulubu Shemtoi, ama zake ama zangu, lazima nimfanye kitu kibaya.
Sasa Bungubungu, wewe una tofauti gani na Mtumamba? Umetudanganya na wewe kutuambia kwamba Athumani Makofi umempiga kimbora cha kifo, amekufa, hatarudi tena. Lakini cha kushangaza Athumani amerudi. Sasa na wewe tukuite nani? Jasiri muongo, si ndio? Jamani, mimi sio muongo na sijapanga kuwadanganya. Hiki kilichotokea mimi mwenyewe kimenishangaza kidogo. Huyu bwana nilimpiga kimbora cha kifo na aliteketea kweli, alianguka chini na niliona kabisa pumzi imepotea. Lakini cha kushangaza amerudi hai. Hiki kitu mimi mwenyewe kinanipa wasiwasi kidogo. Huyu ni mtu wa kawaida au ni mzimu?
Jamani, huyo ni kiumbe gani anakuja? Maana hizo radi si za kawaida, kutakuwa kuna jambo la hatari.
Matatizo yatakwisha lini? Japo likizo nitulie na mimi. Hiki kiumbe gani tena ndugu zangu? Mbona matatizo hayaishi kwetu? Niligeuzwa ngedere, mkaniita Aisha Ngedere, mkanitukana sana tu kwa kuniita mimi ni chapati na maharage, maandazi. Sasa leo nimekuja kivingine, naitwa Mtumamba, lakini si Mtumamba yule wa zamani. Mimi ni kiumbe kipya. Leo nataka niwaonyeshe kwamba mimi ndiye mfalme wa wachawi. Naanza kuwachukua wote nyi na wachoma moto na wateketeza. Sitaki kuwaona kabisa, si nyie wala Athumani Makofi, wote nawateketeza.
Jamani Mtumamba, sasa unataka kututeketeza sisi kwa kosa gani? Sisi hatuna kosa. Mwenye kosa ni Athumani Makofi, na yule ndio mtu kabisa wa kudhibiti, sio sisi. Maana sisi wenyewe hapa tumetoka kuteseka. Kama unavyoona hapo, mkuu wetu Bungubungu amepigwa makofi mpaka boga limepasuka, alafu tena unataka kutuunguza kwa nini?
Safari hii nimekuja kivingine kabisa. Mtumamba ni jeshi la mtu mmoja, siachi mtu, nateketeza wote wote wote. Yaani mimi nataka nibaki peke yangu, ndo mwenye nguvu za kichawi. Sitaki kabwera yoyote anisumbue akili. Lazima niwateketeze. Naanza na Bungubungu huyu huyu aliyetoka kwenye matatizo, nampeleka kilingeni nikamuunguze. Kitundu, jipange, nakuja kukufata muda wowote ule nikitaka.
Allah! Allah! Mungu wangu, sijui ndio huyu anakuja. Niimbe kabisa nyimbo ya kifo. Shemtoi, Shemtoi, dunia bye bye nakuaga. Shemtoi, Shemtoi, dunia bye bye nakuaga. Hi, Ashumani, siamini kama umetokea hapa mapema kabla Mtumamba hajafika. Ndugu yangu, nilikuwa katikati ya kifo. Naomba tuondoke hapa kabla hajatukuta huyu bwana. Mi macho yake inawaka. Usiogope Shemtoi, nipo hapa kwa ajili yako. Usiogope kabisa. Huyu Mtumamba huyu. Mtumamba, Mtumamba anachokitafuta atakipata. Ashumani, nigandue basi tuondoke. Yule bwana anawaka ushoni, mimacho yake inawaka. Mimi naogopa kabisa. Sitaki atukute hapa. Tuondoke Ashumani.
Mie naitwa Mzimu Mtu, simuogopi. Mtumamba simuogopi. Ngoja nikugandue tuondoke. Lazima atatufuata tu. Pumbavu, Shemtoi yuko wapi? Nani kamuokoa Shemtoi? Nauliza, nani kamuokoa Shemtoi? Namfuata huko huko, lazima nikawaonyeshe kwamba mimi sio mtu wa kawaida. Wewe nisubiri hapa. Ila Mtumamba, unaonaje tuungane kwa pamoja kumdhibiti huyu mtu? Kwa sababu kuniunguza mimi hakuna maana. Mimi sina tatizo na wewe. Hata ukitaka kiti mimi nitakupa. Nisubiri hapa, ngoja niwafate kwanza hawa vimburunge. Lazima niwakamate popote walipo. Shemtoi na Athumani, nakuja. Huyu mjinga hizi nguvu kazitoa wapi? Mbona imekuwa ghafla sana? Kunyangisi, kichaa kapewa rungu, atatutesa sana huyu jamaa. Na kwa moto huu aliokuwa nao Mtumamba, Athumani hafui dafu kwa kweli. Lazima atamkalisha tu. Yaani lazima nije nione hapa Athumani akiungua, kwa sababu amenidhalilisha. Yaani kimsingi ni kwamba mimi sitakubali kuunguzwa hapa. Nitajitahidi kuwa pamoja na Mtumamba ili nione Athumani akiteseka, na mimi nitaendelea kuwa hai.
Ashumani, sijui nikusimulie vipi ili unielewe. Mtumamba wa kipindi kile cha mwanzo sio wa sasa hivi. Hili li Mtumamba la sasa hivi limebadilika ndugu yangu. Mwili mzima unawaka moto. Yaani limekuwa ni jijitu la ajabu ajabu. Hadi naogopa. Yaani hapa mwenyewe nimekaa sina amani. Sijui kama utaliweza kupambana nalo.
Kwa hiyo Shemtoi huniamini? Huniamini mimi Athumani Makofi?
Kumbuka, mie nilikufa nikafufuka, nimerudi na nguvu mpya. Hakuna mchawi yoyote ambaye anaweza kunishinda. Mimi nimekuwa kiboko, na kama unabisha, ngoja uone nitakachomfanyia mtu mamba. Hutakiamini kwenye maisha yako. Nilikwambia mimi naitwa nani? Nakumbuka vizuri, ulisema unaitwa Ashumani Makofi Mzimu Mtu. Ongezea hapo Shemtoi, sema wewe unaitwa Athumani Makofi Mzimu Mtu, kiboko ya watoto na zinazi. Mimi naitwa Ashumani Makofi Mzimu Mtu, kiboko ya watoto na zinazi. Shuaini hivyo Shemtoi, huna akili timamu. Nimekwambia niambie mimi Athumani Makofi kwamba ni kiboko ya watoto na zinazi, na vile vile mie ni mzimu mtu. Kweli mimi nimechanganikiwa, sina akili timamu. Eti najiambia mimi tena eti Ashumani Makofi. Ipo hivi, wewe Ashumani Makofi, mzimu mtu, si ndivyo? Mzimu mtu wewe huna akili timamu.
Allah!
Wewe Shemtoi, hebu acha utani. Sina akili timamu tena. Hii kwani nimesema una akili timamu? Unajua nitakulamba makofi weye. Ongea vizuri kwa umakini. Sema mimi Athumani Makofi, mzimu mtu, kiboko ya watoto na zinazi. Weye Ashumani Makofi, mzimu mtu, kiboko ya watoto na zinazi. Lakini nikifikiria kuhusu lile limtumamba lenye minguo meupe inayowaka, naona shishi ndo watoto na zinazi. Mwamba huyo sasa anakuja. Ashumani, tutamweza kweli au tukimbie? Tukimbie Ashumani, ni bora tuonekane shishi maandazi, lakini tuokoe maisha yetu kuliko kufa. Tukimbie. Shemtoi, hapa hakuna kukimbia. Askari haogopi vita, tutapambana naye mwanzo mwisho. Vizuri sana, vizuri. Nimewakuta wote kwa pamoja. Sasa leo ndio mwisho wenu, naenda kuwateketeza kwenye moto. Si Athumani Makofi wala Shemtoi. Sitaki kabisa kukiona hiki kizazi. Mimi ndiyo Mtumamba, kizazi kipya. Lazima niwaonyeshe umwamba wangu. We Mtumamba weye, wajitafutia matatizo. Toka kitambo mie nakwambia, chezea hangine hangu hagumu, hutaki kusikia. Wajitafutia matatizo Mtumamba. Wanijua vizuri mie Athumani Makofi ni moto wa kuotea mbali.
Unanichekesha sana bwana Asumani. Mtumamba wa kipindi kile si wa sasa. Licha ya kuwa Mtumamba nilikuwa na nguvu chache sana, lakini nilifanikisha kukugeuza kondoo. Au umejisaulisha? Na nilifeli padogo tu kitendo cha kukuacha wewe peke yako machinjioni. Ingetakiwa nikuchinje pale pale pangoni, lakini sio mbaya. Raundi hii sikuachi salama na kuteketeza kwenye moto.
Umeona sasa ndugu yangu, nimekwambia Mtumamba wa sasa hivi ni nyang'au, halifai kabisa. Tukimbie, hutaki. Umeona sasa kinachoenda kutokea. Shemtoi, nimekwambia usiwe na shaka. Huyu Mtumamba nguvu zake ni za soda tu, asinitishe, asikutishe na wewe pia. Shemtoi. Ashumani, basi mimi naongea lakini bado moyo wangu hapa una wasiwasi, kwa sababu nakiona kabisa kifo kile kinatusogelea. Hulijui vizuri wewe li Mtumamba. Pambana naye sasa aondoke.
Mtumamba, wewe nguvu zako ni za soda, vita na mimi huiwezi. Mimi nina nguvu za soda, si ndio? Sasa ili niwaonyeshe kwamba mimi nguvu zangu si za soda, na mimi ni kidume na najiamini milele na milele. Ngoja niwaonyeshe kitu hapa.
Ashumani, umeona sasa tumekwisha. Anakushanya nguvu yule bwana. Umekiona hicho kimbora tulichopigwa? Mimi hapa nguvu zote zimeniisha. Hota tenane. Halala, ananivuta. Kwa hiyo atupeleka motoni huyu.
Allah! Allah!
Shemtoi, ulidhani umefanikiwa kunikimbia mimi? Mimi ni mjanja kuliko wewe na nina nguvu kubwa kuliko ninyi. Sasa nawarudisha tena machinjioni. Lazima nikawatie motoni nyie.
Watoto wadogo sana hawa kwangu. Sasa leo naenda kuwateketeza. Yaani hapa hata sielewi mimi. Mtu mamba amekula kijiti gani? Yaani badala ya kupambana na Athumani Makofi anataka atuteketeze hadi sisi. Mimi nimechanganikiwa, kwa hiyo leo naenda kuteketezwa kwenye moto. Na nyie mnanitolea macho tu. Nipeni ushauri, nitorokee wapi ili niikwepe hii zahma? Sitaki kufa mapema mimi, sina mtoto hata mmoja.
Sasa unataka tukushauri utorokee wapi? Sehemu yoyote utakayokwenda, mtu mamba atakupata tu. Wewe baki tu hapa, subiri kifo chako. Subiri ukaunguzwe huko ufe. Hiki nyie kimalikia hakijui hata kubembeleza, kumpa mtu moyo wa kuishi. Kitundu, usijali, mimi Kalunde nipo kwa ajili yako. Nitapambana, nitahakikisha unaendelea kuishi. Nitambembeleza mtu mamba akusamehe, asikuue. Na hautakufa, mimi nakuahidi hautakufa hadi tutakapozaa mtoto wetu wa kwanza.
Allah! Allah!
Umeona sasa Athumani, nilikwambia mimi. Sasa hapa unafikiri tutapona? Leo tunakufa.
Hawa mbwa nitawaonyesha leo kwamba mimi ni katili kiasi gani. Bungubungu, ungana nao na wachoma wote leo. Mtumamba, ila tulishaongea ndugu yangu kwamba mimi na wewe tuwe kitu kimoja, kwa sababu mimi sina uadui na wewe. Adui yetu sote sisi wawili ni huyo Athumani Makofi.
Ashumani, kwa hiyo leo hapa ndugu yangu tunakufa leo. Hatuponi. Shemtoi, hafi mtu leo hapa. Huu ni mtego. Subiri uone kitakachotokea.
Sawa, kwa heshima yako ya kuniachia kiti cha ukuu wa uchawi na kuacha hai, nenda kawaite wachawi wenzako waje washuhudie ninavyowachoma na kuwateketeza hawa mbuzi. Sawa mkuu.
Ashumani, najua tu unanipa moyo, lakini najua sisi leo hapa hatutoki. Hii ndio siku yetu ya mwisho. Hapa tunatoka Shemtoi. Kuwa na subira, haufi leo weye.
Nyie mnazungumza nini? Kaeni kimya. Yaani hapa nyie msubiri kifo tu. Naita watu mbali mbali waje washuhudie namna ninavyowateketeza kwenye moto. Jamani, mimi nimepona kama mnavyoniona, lakini Athumani Makofi na Shemtoi wapo kizingitini, wanasubiri kuteketezwa kwenye moto. Hivyo Mtumamba kaniagiza niwaite wachawi wenzangu twende tukashuhudie namna anavyowachoma na kuwateketeza wale watu. Kitundu, naomba uongozane na mimi. Tumfuate Nondo pia aende akashuhudie. Mbona kama ni mtego?
Mtego gani wewe? Nenda, acha uoga huko. Umepata nafasi ya kupona tena unataka uichezee. Ashumani, kama kweli una uhakika tunapona hapa, hatuunguzwi, naomba tuondoke, tutoke hapa.
Kwani wewe shida yako ni nini Shemtoi? Si uwe hai, nikabidhi mie moyo wako. Hapa hafi mtu, nimekwambia. Yani hapa nimechanganikiwa kabisa mwenzako. Naona haja kubwa inagonga kabisa kwenye suruali. Du. Karibuni, karibuni, karibuni sana. Nilikuwa na wasubiri nyinyi tu. Kuweni na amani. Leo nataka mshuhudie kwa macho yenu na waunguza hawa mabwana na wateketeza. Asante sana Mtumamba, katili wa makatili. Leo nataka nijionee mwenyewe kwa macho yangu Asumani anavyoteketea na moto. Asumani leo anateketea na moto. Asanteni sana kwa mwaliko huu. Mlijuaje kwamba mimi Nondo nina hamu na shauku ya kuona kifo cha huyu bwana? Ateketezwe, afe, nimuone kwa macho yangu. Sasa naanza kazi na kiteketeza hiki kizazi kisirudi tena kwenye ulimwengu huu wa dunia. Mimi Mtumamba ndo natakiwa niwe gwiji wa magwiji.
Ashumani, umeona kazi hiyo? Tushawekwa kwenye mtego hapa. Sasa kinachofuata ni kutupa moja kwa moja kwenye moto. Mimi hapa niseme ukweli tu Ashumani bwana, haja kubwa tayari ishadondoka kwenye suruali, nimeshindwa kujizuia.
Hicho nilichowapiga kinaitwa kimbora mfungo. Hapo hawawezi kwenda mahali popote. Kinachofuata ni kuwatupilia kwenye moto.
Maisha yangu ya uchawi yalijaa kitetemo pamoja na uoga kwa sababu ya huyu bwana. Leo nashuhudia kwa macho yangu akiwa anachomwa. Nashukuru sana Bungubungu kwa kunialika bwana.
Nondo, acha kubwabwaja. Mwaliko huu sio wa Bungubungu. Mtumamba ndo katualika hapa tuje tushuhudie ubabe wake na ukuu wake. Si Bungubungu. Bungubungu ni shushushu mmoja tu, au tunaweza kusema mshenga, ni mshenga tu, hana lolote. Hapa tunashuhudia ubabe wa Mtumamba, mkuu wetu, kingi, mfalme. Fanya mambo yako Mtumamba, na kuamini sana. Tuchomee hizo takataka.
Kunyangishi, leo kweli hatuna ujanja. Hadi Kitundu anatuita sisi takataka. Shemtoi, tuliza mpwito mpwito. Hapa leo kwa moto. Hafi mtu nimekwambia. Hafi hata mtu mmoja. We subiri uone kitakachotokea.
Muda umefika sasa. Kimbora kinachofuata kinaitwa kimbora msukumo. Hiki kimbora kinawasukuma moja kwa moja hawa mabwana kwenye moto. Ndio tunaenda kuwateketeza. Mbona kimegoma? Narudia tena. Hiki kimbora msukumo kinatumia nguvu nyingi sana na kikusanya na wasukuma hawa mabwana waende wakateketee kwenye moto.
Mtumamba, nguvu zako zimekwisha. Unatakiwa uende ukatoe kafara. Tafuta kafara ya mtu. Ukishatoa hiyo kafara ya mtu, nguvu zitarudi tena. Nguvu zako ni za kuchaji.
Kanga Lubeta, nilikwambia mie Mtumamba kwamba hizo nguvu ni za soda. Sasa umeingia kwenye mtego. Ashumani.
Mtumamba huyo huyo, Mtumamba kanasha kwenye mtego. Mtumamba ai ai ai, jamani. Mimi nilikuwa zangu kule bondeni nakata kuni ili nikapashe kipolo changu cha ugali na maharage. Mara nasikia vuu vuu, naangalia hivi, kumbe ni Bungubungu ananambia eti twende ukashuhudie. Shemtoi na mwenzake Athumani Makofi wanateketezwa kwenye moto. Mimi sio mbaya, nikasema sawa, ngoja nikaangalie. Sawa, ila mimi sina ubaya na nyie. Hata mimi mwenyewe huyu jamani adui yangu, Mtumamba ni adui yangu kabisa. Maana nakumbuka aliniahidi kifo kuja kuniteketeza kwenye moto. Lakini nashangaa eti nimekuja na mimi kushiriki hapa. Ina maana si bora niondoke, naenda nyumbani. Acheni usaliti wa kijinga nyie. Nendeni katafuteni kafara, niongezee nguvu ili tumdhibiti huyu jamaa, tumteketeze hapa leo. Mimi naenda zangu nyumbani, eti naenda nyumbani. Naenda zangu kuchukua kafara nyumbani, hapa kimenuka.
We, asiondoke mtu mwingine hapa. Ukinyanyua mguu tu, ukinyanyua mguu tu na kupiga kimbora mbinuko. Mshaingia cha kike nyie. Nondo nimeuponza. Ningetulia zangu nyumbani tu nile kiporo. Kanga Lubeta, Mtumamba na kikofia chako hicho kichwani kama fundi ujenzi. Nikisemaga jambo huwa linatokea. Nilikwambia mie kwamba hizo nguvu ni za soda. Sasa leo nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni kiboko. Kula hii inaitwa kirumbi mneso. Kula kirumbi mneso hiyo.
Allah! Allah! Allah!
Kaka kaka kaka. Hilo komwe au uwanja wa ndege? Ila Shemtoi mimi sina akili timamu. Mimi mwenyewe nina komwe alafu namcheka mwenzangu.
Nyumbani kwetu kuna viazi vitamu pamoja na mihogo mibichi. Hakuna mwaka ambao tumelia njaa. Mimi Nondo naenda nyumbani. Hiyo kirumbi mneso nimeiona hiyo.
Nimesema hamna kuondoka mtu hapa. Ukinyanyua mguu tu unayo. Maonyesho bado yanaendelea.
E bwana Asumani, naomba unisamehe ndugu yangu.
Mimi nilishakusamehe toka kitambo, lakini msamaha wangu hukuutilia manani, ukajifanya kimbelembele. Kula chuma hiyo.
Ui, ningetuliza komwe kwanza Mtumamba mimi.
Allah! Allah!
Yaani na mimi natamani ningekuwepo huko nishuhudie namna Shemtoi na Athumani Makofi wanavyoteketezwa kwenye moto. Nahisi sasa huo ndo utakuwa mwisho sahihi wa Athumani Makofi, hataweza kurudi tena, maana huyu mtu ni msumbufu nyie. Tumefanya kila mbinu za kumuua, amegeuzwa kondoo tumle supu, ila wapi? Mkuu wetu Bungubungu amemuua, ila bado amerudi. Lakini akiteketezwa akawa majivu, sidhani kama anaweza kurudi tena duniani. Tena nafikiri ndo hao wanarudi, vita imeshaisha sasa.
Yaani siamini kama nimerudi hapa nikiwa mzima. Kimewaka huko.
Kuna shida gani tena mkuu wetu? Swala silikuwa ni kuwachoma moto tu akina Athumani na mwenzake Shemtoi.
Wanachomeka basi. Yule bwana kumbe Mtumamba nguvu zake zilikuwa ni za mchongo, nguvu za soda. Yaani hapa ninavyokuambia nguvu zimeisha na wale mabwana ndio wamemweka chini ya ulinzi. Sijui watamfanya kitu gani tu.
Kabla sijamgeuza kiumbe cha ajabu, Shemtoi, tupe wimbo wa kumdhalilisha mbele ya hawa viburuzi wake, na hawa ndo watakuwa wanaitikia. Asipoitikia mtu, nitamfanya kitu kibaya naye. Shuaini, leo hapa patamu. Shasha, mimi nitakuwa naimba Mtumamba huyo huyo Mtumamba, nyie mnaitikia kipochi manyoya. Tupo pamoja. Shasha, tunaanza. 1 2 3. Mtumamba huyo huyo Mtumamba,
Kipochi manyoya.
Mtumamba huyo huyo Mtumamba, Mtumamba huyo huyo Mtumamba, Mtumamba, Mtumamba,
Kipochi manyoya. Kipochi manyoya. Kipochi manyoya. Kipochi manyoya.
La shana jamani.
Jamani, kama tayari mimi naombeni niondoke.
Tulia wewe Kitundu, maonyesho bado yanaendelea. Namgeuza kiumbe cha ajabu pumbavu huyu.
Kunyangisi kageuzwa panyabuku. Ona sasa anafanya kalunde kalunde kalunde, demu wangu huyu panya, tutagombana huyu.
Mtumamba panyabuku pumbavu yake ametutesha sana huyo bwana. Kiukweli bwana, mimi hapa niliposimama haja zote zote zilitoka kwa sababu yake. Oh, leo na waungusha mnakufa na wateketesha. Wapi panyabuku huyo huyo Mtumamba panyabuku huyo.
Jamani, mimi naomba niende nyumbani nikawaletee chakula nikapumzike kwa mama.
We hamna kuondoka hapa hadi kieleweke. Sisi hatuna njaa. Kwanza nyie mlikuwa mnatucheka sana. Oh, choma hao pumbavu. Tena Kitundu alishubutu kutwambia shishi takataka. Sasa leo tunataka tuone shishi na wewe nani takataka, nani takataka.
Ha, Shemtoi kaka yangu, lini mimi nimekuita takataka? Mbona unataka uninyanyase kijinsia?
Lakini nilikwambia mie Mtumamba kwamba tuliza kipunga mchele, chezea hangine hangu hagumu. Mie Athumani Makofi ni moto wa kuotea mbali. Ukajifanya masikio umeyachomeka huko, husikii wewe. Sasa umeona kilichokukuta. Unabwabwaja tu eti kalunde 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 ya nyoko. We Ashumani we hakika wewe ni moto wa kuotea mbali.
Shemtoi,
Sasa imebaki hawa viumbe wawili hao, Nondo na mwenzake Kitundu, nao tuwageuze viumbe vya ajabu ili waione ya mwana.
Ha, we bwana we, mimi niwaambie tu ukweli, mwaka huu nimejitahidi sana kwenye kilimo, sana sana sana. Nimelima ekari 3 za mafenesi. Kama inawezekana, mimi niwape hilo shamba lote la mafenesi, mniache salama mimi Nondo.
Shemtoi, tayari tuna ekari 3 za mafenesi huko. Sasa kesho tutaenda kuliangalia shamba. Nondo, ole wako tudanganye.
Iweje ni wadanganye wakulungwa? Kweli mimi shamba ninalo, shamba ekari 3 za mafenesi.
Na nawapa nyie la kwenu lote, mniache huru mimi Nondo niondoke.
Shamba la mifenesi, na sisi tuna shamba la mifenesi, pumbavu zetu. Sasa huyu Kitundu hana cha kutupa, ageuzwe kiumbe cha ajabu.
Ah, Shemtoi kaka yangu, kaka yangu mkuu Shemtoi, kwa nini unanifanyia hivyo? Mimi kweli sina rasilimali yoyote, sina shamba wala nini, lakini pale ninapoishi yupo Malikia. Kama inawezekana, Shemtoi, mimi nikuozeshe yule mwanamke.
Allah. Hiyo imeenda, imeisha hiyo. Ashumani.
Shemtoi, bila shaka kwa Nondo tuna shamba la mifenesi, kwa Kitundu tuna mke, tena huyo mke twaoa bure kabisa bila mahali. Shemtoi, nafikiri hakuna muda wa kupoteza tena hapa, twende zetu tukamwagilie moyo. Nondo, kesho tunakuja kwako kulitazama shamba letu la mifenesi. Kitundu, kesho baada ya kutoka kwa Nondo twaja kwako kumchukua mke wetu, twaenda sie. Ndoani majaliwa, ndoani majaliwa, walisema sioi, lakini nimepata mke. Usitoe mimacho we Kitundu, umezingua. Yaani mke wako umeamua wakabidhi hawa maharamia.
Hii
Sasa wewe ndo una akili. Shamba la mifenesi ekari 3 umewakabidhi hawa maharamia. Sembuse mimi tu mke. Mke mwenyewe tunagombana kila siku. Ila kuwapa mke wako hapo bwana umezingua, tuongee ukweli. Ungewapa hata kipande cha ardhi hawa. Sasa wewe na akili yako unafikiri wangekubali kuchukua hicho ambacho unasema? Haiwezekani. Ardhi ipo kubwa sana hapa, kila siku inagawiwa bure kabisa. Wewe unafikiri wangekubali? Wewe naijua nia yako, ulikuwa unataka mimi nigeuzwe kiumbe cha ajabu hapa.
Mimi mwenyewe hapa nimezingua, sina shamba wala nini. Ile shamba ni la mama, sijui hiyo kesho itakuwaje.
Ndio maana nimeshangaa. Nondo wewe, ekari 3 za mafenesi umezitoa wapi? Kazi yako kuinda sungura tu mu vichakani. Mimi naenda zangu nyumbani. Hivi wewe unaumwa? Huyo panyabuku hapo unamwachia nani? Huo ni mzigo wetu sote. We Kitundu, acha ujinga. Lipanya linasema kabisa Kalunde, Kalunde, alafu unasema mzigo wetu wote. Huo ni mzigo wenu, mimi simo. Ah, kunyangisi.
Kalunde. We Kalunde we. Kalunde. Kalunde. Ashumani we Shemtoi. Sasa Shemtoi, kinachofuata sasa hivi ni kuulamba na kwenda baa kumwagilia moyo, tena kwenye baa ile ile ya yule bosi ambaye alitaka sisi tufe. Twende tukamwagilie moyo, tunaenda kunywa bia za bure kabisa. Ataona shishi shi watu wa kawaida, shishi shi watu wa kawaida. Twende tukamwagilie moyo, tulambe vizuri kabisa, tujipulizie manukato matamu mazuri yanayonukia, twende tukamwagilie moyo. Hii sasa hapo umeongea nini Shemtoi? Yaani wewe unaropoka wewe kweli, kichwa chako hakijakaa vizuri. Shemtoi, huna akili timamu. Ndiyo hewala, mimi sina akili timamu. Kwanza nenda ukaoge ndugu yangu, maana harufu unayoisikia hapa waonekana kweli ulimaliza haja zote weye. Nenda kaoge Shemtoi, kaoge, twende tukamwagilie moyo. Ashumani bosi, toka yule bwana Asumani Makofi auawe, yule binti Aisha sijamuona hapa kazini, au umemfukuza? Babu, hayo mambo ya faraha kidogo, punguza sauti. Yule binti baada ya wale mabwana kumaliza ile kazi ya kumdhibiti Athumani, walimtaka yule binti kama kafara. Kwa hiyo mimi siku sita nikampeleka, hivyo ametolewa kafara yule. Wacha we, ndio maana mimi nimeshangaa ghafla tu simuoni. Yule binti kaenda wapi? Kumbe umemtoa kafara. Frenki, nimerudi, nimekuja tena mzima wa afya. Leo nitaongea uchafu wote ulionifanyia. Bungubungu mkuu wetu, ungeenda basi kumchukua Kitundu, si atakuwa kwenye matatizo huko.
We, sithubutu kurudi tena kule. Mimi mwenyewe nimeponea chupuchupu huko. Yaani atarudi mwenyewe kwa kweli, mimi siendi tena kule.
Tumuombee tu arudi hapa salama, kwa sababu kwa hali ilivyo huko Athumani amekasirika, lazima atawafanya kitu kibaya. Umetendeka umafia.
Kalunde ya nyoko, huyu panya mafuta kweli. We Kitundu, hili lipanya umelitoa wapi? Panya gani la maajabu ajabu hili? Panya linaongea. Yaani sisi tunahangaika hapa tunatafuta namna ya kuja kukusaidia, alafu wewe kumbe upo bize unatafuta mapanya ya ajabu. Sasa hili umelileta hapa la nini?
Walahi kuzimu, jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza.
Jambo usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Hatukuelewi sisi Kitundu, unamaanisha nini? Hili lipanya nao linapiga kelele bwana. Nyamaza Kitundu, sisi hatukuelewi. Na huyu panya umemtoa wapi? Na kwa nini ananitaja mimi jina langu? Kitundu, hatutaki mafumbo sisi. Tuambie kitu gani kimeendelea huko? Umeponaje kwenye mikono ya Athumani Makofi? Na huyu panya umemtoa wapi?
Acha brabra bwana mdogo, tuambie kilichojili huko. Tulia, kaa kimya kabisa bungubungu. Wewe mwanaume maandazi umekimbia vita. Kaa kimya usiniongeleshe. Jamani jamani, kilichotokea huko. Hata sijui niongee vipi.
We Kitundu, hebu acha ujinga. Unajua sisi wanawake na akili zetu tunakusikiliza hapa, tujue kilichojili ni kitu gani, alafu unaongeaongea tu vitu havieleweki. Haya, hili lipanya linapiga kelele kiasi hiki. Eti Kalunde, naomba umtoe huyu panya. Umemleta hapa wa nini? Huyu panya umemtoa wapi we Kitundu?
Ni nyie mnabwatuka tu, bwatu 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 bwatu. Hamjui mimi nimekutana na masaibu gani huko. Mshukuru sana nimerudi mzima hapa na akili timamu. Yaani ningerudi hapa nyanga nyanga, hata kuzungumza siwezi. Lakini hapa naweza nikawapa neno kidogo. Kwa hakika yangu mimi Kitundu, huyo mnayemuona hapa si panya, huyo ndiye mwamba wa Lusaka, mtu mamba, kageuzwa panya na Athumani Makofi.
Ha, Mungu wangu. Kwa hiyo huyu panya hapa si panya, ni mtu mamba huyo.
Ndio kama mnavyojionea hapo, hilo si la kuuliza tena. Hiyo ndo kufuru aliyoifanya bwana Athumani Makofi.
Ndio maana mimi nimeshangaa, panya gani huyu wa ajabu anaongea? Kumbe si panya, ni mtu mamba.
Kalunde. We Kalunde.
Ui, sasa kwa nini alihitaji jina langu? Huu ni ujinga kabisa, haiwezekani. Tupo wengi hapa. Ameniona mimi tu, eti Kalunde, Kalunde, Kalunde gani? Niache mimi bana.
Mimi mwenyewe amenikera sana huyu panya toka huko. Kalunde, Kalunde. Ah, lakini kwa uchanganuzi wangu mimi na ufafanuzi wa ndani wa diploma ya darasa la 4 science, nikagundua kabisa kwamba huyu panya atakuwa na jini mahaba. Na wewe Kalunde, kwa sababu ulikuwa unalalamika kwamba una jini mahaba, ndiyo maana naye amedondokea huko, linamsumbua huyu. Kwa hiyo jini mahaba na jini mahaba lazima wajuane.
Ehe, kweli kabisa. Kweli hapo Kitundu leo umeongea pointi. Na leo ndo nimekuona kabisa kwamba wewe ni msomi. Kalunde, huu mzigo ni wa kwako. Huyu ni ndugu yako, wote mmekutana nyie ni majini mahaba. Jini mahaba kwio, mnikome, mimi sina jini mahaba.
Kalunde. We Kalunde we.
Allah. Huyu mtoto ameenda wapi tena? Nondo. Nilimwambia nisubiri huku shambani, ameshaondoka. He, yani huyu mtoto mafuta kweli. Na asiende huko akaenda kuchokoza wachawi wakamfanya kitu kibaya. Mimi sipendi huyu mtoto apate matatizo. We Nondo. Nondo, au kajificha humo vichakani. We Nondo uko wapi mwanangu? Hebu niachane naye huyu mtoto. Kulima hataki. Nimemwambia basi Nondo, nenda kakae shambani kule kalinde yale mafenesi, wezi wasije wakaiba, lakini pia kwake ni kazi. Amekimbia, sijui ameenda wapi.
Kanga Lubeta, Shemtoi, nahisi toka uzaliwe leo ndo unavaa suti. Suti nzuri kabisa imenyoka, lakini kwa ufupi uliokuwa nao unaonekana kama umevaa kijola. Kibwengo kimevaa kijola leo.
Ah, wapi? Unanionea wivu, nimependeza. Shemtoi, shuti imesimama. Ngoja na hii kesho ndo nitaitumia Kwenye harusi yangu mimi na Malikia kule pangoni. Shemtoi, Ashumani.
Aisha karudi tena. Ina maana wale wachawi wameshindwa kumtoa kafara?
Mshirikina mkubwa wewe, unataka uuze roho yangu ili utajirike. Frenki, wewe ni mchawi. Sasa kwa taarifa yako, mimi nimerudi na nipo hai. Nitausema uchafu wako kila mahali unaoufanya. Na kwa taarifa yako, Athumani Makofi hajafa, yupo hai. Subiri moto ukuwakie.
Athumani Makofi yuko hai? E bwana, Frenki, kama taarifa hizi ni za kweli, chonde chonde ndugu yangu, tafuta mlinzi mwingine, mimi naondoka. Babu, usimsikilize huyu binti. Huyu binti ni muongo. Athumani Makofi alishafariki na watu wote wanajua hivyo. Sasa na huyu ameponaje kwenye mikono ya wachawi?
Athumani Makofi ndo alinisaidia, isingekuwa yeye ningeshafia kwenye mikono ya wachawi. Huyu Frenki huyu ndo kaniuza mimi.
We binti, usinisingizie ushirikina mimi. Nilikwambia usije hapa kazini hadi umalize dozi ya ukichaa. Ondoka hapa. Wateja wangu, endeleeni kufurahi. Huyu binti amerogwa huyu. Athumani Makofi hayupo.
Eti Athumani Makofi hayupo. Mimi nipo. Tumekuja kumwagilia moyo. Na mimi Shemtoi nipo. Leo tunakunywa bia za bure.
Allah! Allah! Sasa nitaenda kumwambia nini mama yangu mimi? Shamba lake la mafenesi nimeliuza kwa wale mahayawani, tena bure kabisa bila pesa. Mimi sina shamba nondo mimi, na kilimo wapi na wapi mimi. Sasa itakuwaje? Nitaenda kumwambia nini mama? Na mama alishanambia kwamba nitulize kipembe mnato, lakini mimi si msikivu. Kwa nini si msikivu mimi? Lakini haya yote kayasababisha Bungubungu. Sasa anakuja kunialika mimi, anaona kabisa mimi katika maswala ya mialiko, shughuli wapi na wapi, lakini kaamua tu aje anialike ili aniingize katika matatizo. Kesho wale mabwana wanakuja tena mapema tu ili nije niwaonyeshe ekari zao tatu za mifenesi. Nimeuponza. Yaani hii Nondo mimi maskini Lazaro kunyangisi kabisa. Mwenzangu Nondo, kitu kilichomuokoa ni shamba la mifenesi la mama yake. Kawapa wakina Athumani Makofi. Lakini mimi kwa sababu sina asilimali, basi sina namna. Kesho hapa ndugu zangu niwaambie tu kuna harusi ya kimafia inafanyika hapa. Na hayo yote nimefanya ili kuiokoa nafsi yangu katika matatizo.
Harusi ya kimafia? Unamaanisha nini Kitundu? Hatujakuelewa hapo.
Kwa lugha nyepesi na inayoeleweka ni kwamba Shemtoi kesho anakuja kuchukua mke wake Malikia. Nimekuozesha kwa Shemtoi.
Mame, hivi we Kitundu una akili timamu kweli? Unaniozeshaje mimi bila ridhaa yangu? Halafu kumbuka mimi ni mke wako. Yaani kweli mwanaume mweusi unakubali kuwakabidhi wenzako mke wako? Yaani kweli we Kitundu ni bwabwa. Bwabwa kabisa.
Huyu Kitundu ni mjinga. Yaani chochote anachoambiwa afanye, anafanya tu. Kichwa chake kimejaa minyoo huyu bwana. Hivi kweli kwa fikra za haraka haraka, mwanaume uliyekamilika unaweza ukamuozesha mke wako? Unamuozesha mke wako kwa mwanaume mwingine? Yaani kiholela holela tu. Alafu wale ni mabaharia, kumbuka. Unawaozesha mabaharia mke wako, si unamtafutia matatizo mwenzako wewe.
Binadamu hawana jema, bora umfadhili mbuzi utakunywa mchuzi. Ningekufa vile vile ingekuwa ni lawama na watia majonzi hapa ndani. Mngesema oh, Kitundu katutoka, ni bora angetuliza tu komwe hapa nyumbani. Haya, nimeamua kunusuru uhai wangu ili nisiwatie majonzi kwa kukubali kumuozesha huyu Malkia. Nalo ni kosa. Sasa mimi nifanye nini?
Mimi kwa upande wangu naona Kitundu hana kosa. Hana kosa hata kidogo. Amefanya busara. Hata ingekuwa ndo mimi nisingekubali kufa wakati kuna njia ambayo naweza nikafanya nikawa hai. Kitendo cha kumwozesha huyu Malkia ni jambo jema. Ndoa ina baraka zake. Acheni Malkia aolewe. Yaani wewe naye Karunde huna akili. Wote ndio wale wale tu. Mimi nawezaje kuolewa na maadui? Shemtoi na Athumani Makofi wale ni maadui zetu. Sasa iweje leo nifunge ndoa na Shemtoi Wakati kila siku hapa wanatuumiza kichwa. Haya, kwa akili ya kawaida tu niwaambie hivi kwamba nikiolewa na Shemtoi na mimi pia nitakuwa adui yenu, kwa sababu lazima nitafuata njia za mume wangu, na mume wangu mimi ni adui yenu. Sasa lazima na mimi niwe adui yenu. Je, mpo tayari kuruhusu mimi kuolewa na Shemtoi?
Ndiyo, tupo tayari ili kunusuru uhai wa maisha yangu. Acha ujinga we Kitundu, hilo jambo haliwezekani na haliwezekani hata siku moja. Malikia hawezi kuolewa na Shemtoi. Ushawahi kuona wapi maadui wanaungana? Wale ni maadui zetu, hatuwezi kuwaozesha ndugu yetu, hatuwezi hata siku moja. Kwa hiyo mpo tayari mimi nife, si ndio? Maana kama itashindikana Malikia kuolewa na Shemtoi, basi mimi itabidi nife. Wale mabwana nishaingia nao ubia, tumeshakubaliana kwamba ili kunusuru uhai wangu mimi itabidi sasa mimi nimuozeshe huyu Malikia ili mimi niwe hai. Sasa kama nyie mmekataa, ina maana kwamba mnakubali mimi Kitundu ndugu yenu wa damu nife.
We, mimi sikubali Kitundu afe kwa sababu ya huyu Malikia. Haiwezekani. Malikia utaolewa na Shemtoi ili tunusuru uhai wa ndugu yetu Kitundu. Haiwezekani. Huo ni unyanyasaji kwanza.
Hakika Malikia aolewe tu, mimi niendelee kuishi. Kwanza mwanamke mwenyewe huyu kila siku tunagombana, ni bora tu uolewe, na ukiolewa wewe mimi nitamuoa Kalunde.
Umuoe Karunde? Karunde yupi? Karunde, Karunde demu wangu, Karunde na ubwiru.
Ashumani, kweli shishi ndo magwiji. Yaani tulivyoingia tu hapa, mademu wote macho kwetu, mademu wote macho kwetu. We Ashumani, we Shemtoi. Sasa kwa suti hii ilivyonyooka kiasi hiki, ni nani asikuangalie? Lazima wakutazame tu. Yaani hapa leo ni mwendo wa kumwagilia moyo, na hatukosi mademu hapa leo. Lete bia tena, leo tunakunywa bia za bure. Oh, Asumani Makofi amekufa, sijui nini na nini. Haya, yule ni nani? Nilishakwambia mimi nimeokolewa na Athumani Makofi. Haya, peleka bia za bure huko. Tena kwa taarifa yako, mimi nataka niungane nao ili nikuonyeshe kwamba na mimi sio mtu wa mchezo mchezo. Ulitaka kuniua wewe Frenki, yaani nakuahidi kwamba nitakutesa wewe baba, nitakutesa.
Frenki, mimi nafikiri uwahudumie kwanza wale mabwana, halafu sijui tukae faraga, sijui ndo nikuage tu moja kwa moja kwamba mimi nataka niondoke hapa, kumenuka sasa.
Babu, unajua wewe ndo nakutegemea sasa kwenye sekta ya ulinzi. Unaondokaje haraka haraka hivyo? Hebu tulia kwanza bana, wale hawajakufuata wewe hapa. Ngoja mimi niwahudumie.
We bwana we, yani hapa roho yangu inakwenda mbio. Naisikia tu huko mgongoni inadunda pwa pwa pwa. I see. Ah, mimi mwenyewe wananichanganya sana hawa. Imekuwaje tena? Yule bwana alikufa kweli au yule jamaa alinidanganya yule mganga? Wewe lete bia au unataka tuje huko huko? Naleta waheshimiwa.
Nondo mwanangu, unatoka wapi?
Mama, mimi sinatoka shamba huko, shamba kwenye shamba la makatili. Wapi huko ambako kumetokea masaibu?
Ushaanza kuropoka maneno ambayo hayaeleweki. Yaani haya makofi ya Athumani jamani ameniharibia huyo mtoto kichwa, kimevurugika kabisa. Unanambia umetoka shamba, mimi natoka shamba mwenyewe hapa. Nimeita karibuni mara 10. Nondo, Nondo, hakuna hata mtu mmoja kule shamba. Ulienda wapi?
Mimi nilikuwepo shamba huko kwenye uwanja wa vita. Mama, vita ni ngumu, asikwambie mtu. Ah, acha we, vita ngumu.
Vita ngumu vita gani? Nondo, hebu tuliza akili yako vizuri, nitakulamba makofi. Niambie ulikuwa wapi?
Mama, ngoja mimi nikueleze ukweli wa mambo ulivyo. Kweli mimi nilienda shamba muda ule ulivyoniambia mwanangu Nondo, nenda shambani kalinde mafenesi. Kweli nilienda shamba nikakaakaa, ghafla nasikia vuu, kuangalia hivi, bungubungu, yule bungubungu mkuu wa wachawi ananialika bwana, ananipa mwaliko, ananiambia karibu karibu sana bwana Nondo kwenye hukumu ya kifo ya bwana Athumani Makofi. Athumani Makofi anaenda kuteketezwa na bwana mmoja anaitwa Mtumamba.
Nikasema ka mwaliko kama huu mimi sikosi, kwa sababu huyo Athumani Makofi ni mtu ambaye ameniendesha muda mrefu, nataka nikashuhudia anavyokufa. Nikaenda bwana.
Ehe, sasa ilikuwaje huko? Ulimuona sasa huyo Athumani Makofi akiteketezwa kwenye moto?
Ule ulikuwa ni mtego mama. Asumani aligeuza kibao, akamgeuza yule bwana kuwa panya. Tukabaki sisi sasa kizingitini, tukaambiwa nyie mabwana mashushushu, washenga ambao mlikuwa mnaongoza huu msafara, leo na nyie siwaachi salama. Sasa kilichoniokoa hadi unaniona mama nimerudi hapa nyumbani ni shamba lako la mafenesi.
Shamba langu la mifenesi? Shamba langu limekuokoaje sasa?
Nikuulize swali mama, mimi na shamba la mifenesi bora nani?
Sasa wewe unajifananishaje na shamba la mifenesi? Wewe ni bora mwanangu, kwa sababu wewe ni binadamu, lile ni shamba tu.
Sasa mimi nimelitoa lile shamba la mifenesi kwa kina Athumani Makofi, nimewapa lote kabisa, ekari zote tatu, ili kuokoa uhai wangu.
Allah! Allah! Mimi bado sijaafiki swala la Malikia kuolewa na Shemtoi, hilo haliwezekani. Na kumbukeni tuna matatizo hapa mawili. Swala hilo ulilolileta jipya bwana Kitundu, na pia kuna ndugu yetu hapo panya. Sasa sijui tunamsaidiaje. Kabla bado hatujawaza namna ya kumsaidia, itabidi mimi niende kwa yule babu tena nikatafute nguvu za kumsaidia huyo bwana, na pia tuweke pingamizi katika ndoa hiyo ya Shemtoi na Malikia. Haiwezekani. Mimi naenda, kama sitarudi leo basi kesho asubuhi na mapema nitakuwa nimefika hapa pangoni.
Sasa bwana Shemtoi, kumekucha. Tunaanzia kwa Nondo. Twende tukaonyeshwe shamba letu la mifenesi, kisha twende tukachukue mke kule pangoni kwa kina Bungubungu. Ashumani, hiyo haikatai, twende. Ila we mtoto ni mjinga, mjinga kabisa. Shamba lote hili umeligawa kwa wanaume wenzako, tena bure kabisa. Mimi nimehangaika kulima kwa mkono wangu, alafu wewe unagawagawa tu.
Sasa mama, mimi unajua ningefanya nini?
Usiniulize hayo maswali ya kijinga. Mara ngapi mimi nakwambia wewe Nondo, tuliza kipembe mnato, acha kuingia kwenye anga za Athumani Makofi. Mara ngapi nakwambia hivyo?
Nondo, sisi tumekuja, tuonyeshe shamba letu. Tena shishi tuna haraka kweli kweli, tunataka twende tukafunge ndoa huko ya kimafia. Ni kama mnavyojionea hapa wenyewe ndugu zangu, shamba limeanzia hapa hadi kule juu kwenye kichuguu.
Nisikilizeni kwa makini nyie mabwana. Nondo hana shamba hapa, hili shamba ni la kwangu. Kwa hivyo sitakubali wala sikubali kamwe. Nguvu yangu na jasho langu nilitoe bure kabisa. Sitoi shamba hapa, hakuna shamba. Shawa shawa, sisi hatukatai. Kama mmekataa kutupa shamba la mifeneshi ni shawa tu. Na tena sisi leo tuna ratiba ya kuoa na tunatafuta ng'ombe wa shughuli. Kama mmekataa kutupa shamba, tutamchukua huyu Nondo tumgeuze ng'ombe akatumike kama shupu kwenye shughuli yetu ya harusi. Athumani, tumchukue Nondo twende naye.
Allah! Allah! Allah!